Hali tunayopata sisi ni kero kuhusu malori haya, maana mazingira yetu yanakuwa sio sahihi kulingana na kama hivi tulivyoweka uchafu hivi barabarani kwa ajili ya kupitia wale wanaopita wataka, lakini unakuta lori linapita linakanyaga na kusambaza. Kwa hiyo kwenye hamna ujanja wa kusata ule uchafu wa kukanyaga, na uangalie kama na mazingira kwamba nyie hapa mna ofisi wala nini wenyewe, sehemu wote wanapaki magari mpaka sehemu za milango ambapo tunafanyia nini biashara. Kwa hiyo tupo changamoto na mazingira lazima endelee kuwa machafu na barabara inakuwa inafungwa. Wakati mwingine sisi tunauzia vyakula barabarani kule, jioni tunasomba, lakini tunakosa hata ile njia ya kupita kwenda kwa tunakupeleka vyakula, tunapata wakati mgumu sana.
Yaani athari tunayopata hapa zaidi kabisa kama uchafu tunaopata, wale wabajaji wamesema hawawezi kuingia humu ndani wakati wao wenyewe ni jiji, na walioleta malori pia ni jiji hao hao. Umeshanifahamu? Kiasi kwamba wamesema hawawezi kuingia humu ndani, ambapo hawataki kuingia humu ndani kwa sababu wanazibwa na nini? Na malori. Kwa hiyo sisi tubebe uchafu tupeleke tena barabara labda mtaa wa pili au mtaa wa tatu, ambapo sio vema. Na hapa tena mmekuta at least kidogo tumeanza kuyapunguza sisi wenyewe. Tunabeba tunapeleka paka huko mbali kabisa, tunachoka. Sasa tunalipa ushuru wa bure. Sijui tunalipa ushuru unaenda wapi hatufahamu.
Mvua ikinyesha, malori yanakanyaga udongo, inakuwa tope. Malori yale yale wanapoleta viazi, wakichambua viazi vyao vizuri, wanatupa kwenye mtaro, vinaoza, vinaanza kutoa funza, vinanuka. Sasa ndio uchafu huo. Sababu kwa mfano kama kipindupindu, kipindupindu ili kipatikane lazima sehemu husika iwe chafu. Kwa maana hiyo, panapokuwa na uchafu umezagaa hapa, magonjwa kama hayo yanaweza yakazuka wakati wowote.
Ujumla ni kwamba malori ni changamoto, maana mteja anaweza kuja anaishia njiani anakuambia siwezi kuingia kwa sababu ya malori. Isitoshe hata nje kwangu hapo pameharibika, ni kwa sababu ya malori. Isitoshe hata maviazi yao yakioza unakutana nao mpaka mlangoni. Labda Jumapili mtu umefunga huko nyumbani umepumzika, unakuta mtu amechambua maviazi hapo mlangoni, unakuta mauchafu. Kwa ujumla ni kwamba changamoto ni malori, na ndio changamoto yangu kubwa nayoiona kwenye mtaa huu.
Changamoto kubwa iliyopo hapa ni kuwepo kwa maegesho ya malori na sehemu yenyewe ni ya biashara. Kwa hiyo haya maegesho ya malori yanapokuwepo eneo hili, inazuia sisi wafanyabiashara, kwa sababu inatukinga kwanza kwenye frame zetu za biashara. Pia angalia upande huo, kuna nimegeuka kuwa dampo la takataka, kitu ambacho ni hatari sana kwa afya za wakazi wa hapa. Kwa hiyo tungeomba taasisi zinazohusika zijaribu kuangalia kama ni maegesho ya malori watafutie sehemu yake. Hii kwa ujumla istahili kuwa egesho la malori. Pia hili dampo la takataka, basi taasisi nafikiri zinaliona hili, ingefanya utaratibu wa kulitoa hili hapa dampo la takataka ili mazingira yawe rafiki kwa watumiaji.
Kwamba malori haya kuwepo si mbaya, lakini kinachotakiwa ni kwamba mimi natoa rai kwa upande wa madereva wenzangu, kama chama cha madereva pia wao kama wao kuzingatia tu masuala ya usafi ili tuendelee kuwepo kwa pamoja, kwa sababu kweli mazingira si masafi. Lakini hayo ni mambo ambayo kama serikali inaweza ikasimama juu ya hilo, mazingira yatakuwa masafi, lakini si kwamba kutolewa ndio itakuwa suluhu ya usafi, kwa sababu hata tutakakopelekwa kama sisi si wasafi, basi hatuwezi kuwa wasafi na kule pia itakuwa uchafuko pale pale.